Yes, ni Top Level TZ kwa mara nyingine tena tunakutana, lakini leo tunao wale wachekeshaji ambao wana vibe sana Bongo Tanzania, ambao sasa hivi wanafanya vitu vikubwa sana. Oka Martin ama Wanyabi?
Ale ale muja. Mtu kashinzwa na shetani mtu na mtu kadinda.
Ya, bwana hatari sana. Bwana ni watu ambao mnaonekana sasa hivi mmekuja na vitu vya style ya tofauti tofauti ambavyo watu wanashangaa sana kuhusu comedy zenu vile ambavyo mnavifanya.
Asiwezi kusema chochote, lakini tu ni kutokana na vitu vikubwa vya kusoma ramani nasemaje na kujifunza kila kitu na mambo vimetufikia hapa mpaka leo hii tunafanya vitu ambavyo watu wengine wanasema yes, this is it. Yeah.
Na kitu gani ambacho kiliweza kuwashawishi nyewe kuweza kuja na style hii?
Ni yale narudi tena kuangalia ni nini ambacho kiko sokoni, na baada ya kuona product yangu mimi inaweza ikawa ina mauzo haya, ndio ambavyo mtu anakuwa anaanza kujifunza. Bwana mkubwa, sema kama umeanzisha hii nani yako hii, wewe unahisi una product gani kwa watu wengine? Kwa hiyo inakuwa ni kitu mzee wangu, vitu kama hivyo. Yes.
Na Wanyabi ile ni kama nini?
Wanyabi ni brand. Wanyabi ni starting from unasemanga ni kampuni pia. Lakini pia Wanyabi ni Oka, CARPOZA na huyu hapa
Ndo mimi. Unasema? Alikuwa anasema?
Alikuwa anasema eti
Achana na.
Wanyabi, yani nilikuwa nataka kuelewa Wanyabi ni kama kitu gani?
Wanyabi ni watu ambao hawajui kama hawajui. Unajua tu ni mnyabi. Unafanyaje sasa hivi? Unatuoji sisi, si ndio? So una mioji. Nyinyi mnatoka sehemu moja.
Ndio maana huyu jamaa nilivyokuja kujibu na mimi nilivyoanza tofauti. Lazima watoto wote tumechanganya changanya.
Ameharibu kazi, au sio?
Ameharibu kazi.
Kwa nini nyinyi mnakuwa mnamka nini?
Hapo sasa.
Eti,
Tulikuwa tunauliza swali gani?
Mimi nakuwa kuuliza hivi. Ujamaa hivi nasikia ameoa wanawake wawili, ni kweli?
Wewe nani?
Nani
Wewe si uliniambia hapa kwa wanawake wawili?
Hebu wewe acha mambo yako wewe, muangalie. Anaweza kutumana kama
Unasema? Mimi? Acha ujinga. Sijawa nani kasema hivyo?
Bwana bro, kuna kitu ambacho nimekiona hivi karibuni, kuna nyimbo ambayo imetoka bwana, ambayo nyimbo yenu ile.
Yetu ni noma.
Si ndio nimeanza mwanzo ale ale muja, mtu kashinjwa. Ndio hiyo babu.
Kuna mtu kadinda.
Nani hapa sasa ambaye amedinda?
Kuna mtu. Sisi ndio tumeimba kuna mtu.
Sasa ningesema kuna CARPOZA kadinda.
Kama ni huyu ningesema tu kakadinda.
Tuseme mnafanya kwenye comedy na kwenye mziki pia mnapiga.
Yeah, yote ni comedy. Tunafanya mziki ambao unabeba maudhui ya comedy sana. Hatutaki kuwafanya wanaotushabikia kuwanyima kile kitu ambacho wanakipenda. Unajua na watu wametupenda sisi kwa ajili tunawafurahisha, tunawachekesha. Kwa hata mziki wetu pia utakuwa unawachekesha tu. Sure.
Comedy zenu sasa hivi zimekuwa zinatazamwa sana na watu wanazifuatilia sana sana sana. Mnahisi kuna kitu gani ambacho nyinyi mnacho na ndio maana watu wanawafuatilia sana?
Mungu ni mwema kwanza.
Kitu ambacho tunacho ambacho mpaka wanatufuatilia sana ni tofauti na ambacho wao hawana, sisi tunacho.
Sisi tupo wawili kwanza.
Kapo.
Sisi ni cup of tea, tupo wawili.
Mmoja ndevu, mmoja nywele.
Mmoja ana upara vile.
Sasa mbona mwenye upara anavaa kofia?
Sasa unataka nivae chupi hapa? Si ndio?
Mimi sisikii kabisa kumjibu vibaya. Kama amekaa
Si nyo, usifanye hivyo.
Bwana, toka zako. Pata mambo yako ya msingi.
Amna, unajua kitu ambacho wenzetu hawana sisi hatujui. Ila sisi tunachoshukuru kwamba hata sisi tulikuwa tusikia tuangaliwi mwanzo, walikuwa wanaangaliwa wenzetu. Ni vile Tanzania sasa hivi wameona wacha watuangalie na sisi. Labda kuna vitu wanavipenda kwetu pia. Kwa hiyo lakini vitu ambavyo wenzetu hawana hatuwezi jua ni vipi. Si waga tunapambana on our way. Yani sisi tunaendaga na njia yetu tu. Hatutakagi kujua mwenye huyu ana nini, ila tunawaangalia comedians wengine kama competition yetu. Tunawaangalia kama watu wanaotupa sisi challenge. Tunajua hilo kwamba wapo na tunabidi tufanye kazi kila siku ili wale tuwapiku. Na wao pia wanapambana hivyo.
Tuseme mnafanya na stand up comedy pia.
Sisi comedy zipo aina nyingi bro. Hiyo stand up comedy hiyo sio upande wetu kabisa. Ila kama watatualika lakini tusio wale main. Sisi tunaenda kuongea na watu wetu jukwani muda mdogo tunaweza, lakini unaambiwa mimi naongea na watu jukwani dakika 15 nusu saa. Kuna kitu nanitafuta. Mwisho nitawauliza watu mimi naitwa nani?
Unakuwa unaingilia kazi zisizo zako.
Unaingilia kazi kinyume na kazi.
Ile Oka Martin, useme kwa hapa kuna mmoja ambaye anaitwa Oka na mwingine anaitwa Martin ama ni?
Hapana.
Mpaka leo tutapatia majina sio tukwambie. Hamna Oka na Martin hapa, kuna watu wawili. Hilo jina lolitaja ni jina la mtu mmoja.
Yeah, ambaye ndio nani?
Tutajie majina yetu kwanza hapa. Mimi naitwa nani? Huyu anaitwa nani? Yale muja. Huyu kaanza kutukamata kwenye yale muja.
Mimi niko na Wanyabi.
Oka ndo OKA Martin. Alafu mimi CARPOZA.
Oka Martin. OKA Poza. Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo target zetu ni nini hasa kuhakikisha Wanyabi tunahakikisha tunaisimamisha kuwa kubwa zaidi East Africa, kama ambavyo wapo wale comedian wa kutoka Kenya sasa hivi tunawatazama kana Eric Omondi, tunawatazama mtu kama Chipukeezy, tunawatazama sana. Kwa hiyo kwa Wanyabi kuna target gani ambayo tumeziweka mradi kuhakikisha tunakuja kuliteka soko la comedy East Africa?
Umeona umewataja wa Kenya na sisi tunataka kule pia watutaje wakiwa wanafanywa interview. Target ni kubwa mzee. Tunataka sio hapa tu, watutaje karibia Afrika nzima. Tukimaliza tunaenda sasa huko. Target kubwa. Tufike mbali, sio hapa tu. Wewe unataka kuishia kunihoji mimi tu. What is your target? Hilo yai sasa nimeangusha. What is your target? Unawaza ufanye interview na watu wakubwa. Lakini this is the beginning. Inaendelea. Target zipo, tunataka kufika mbali zaidi hapa.
Bwana, watu ambao wanafuatia sasa kupitia Top Level Tz chama la wana. Oya mzee Mnyabi. Acha mambo yako bwana, acha mambo yako bwana.
Amebanwa na mkojo. Yesu aliniua kabanwa na mkojo.
Bwana, watu wanataka wasikie kile kitu ambacho mnakifanyaga kule, watu ambao wanakuwa wanawafuatilia, wataka waone kidogo hapa watu.
Kwani hivi ngoja kwanza. Mimi ngoja.
Ngoja kwanza, ngoja nini?
Huyu ngoja.
Ndio.
Huyu anaitwa OKA Martin, mimi CARPOZA. Wote wanajua tunachokifanya.
Sasa vile nataka kuona hapa ile kidogo tu, japokuwa sekunde 5 5 hivi 6 6.
Wanataka kuona ni ale ale moja.
Ale ale muja.
Mtu kashinja.
Mtu kashinja.
Na shetani mtu.
Na shetani mtu.
Mtangazaji kadinda.
Amina.
Hizo sekunde ngapi tumefanya?
Ngapi?
Hizo zinaweza zikafika kama 5 hivi.
Si ndio hizo zitaka hizo.
Bwana bro, asante sana bro.
Haina noma bro, shukrani.
Tisha sana.
Ochi sana.
Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ.